Ambia story ya kwenda Dubai. Unakumbuka?
Eh, nakumbuka.
Sasa mambo imekuwa vipi?
Tutaenda
Eh, lazima tuende. That's a hot picnic. Hot picnic.
kuliko hii.
Ah, iwe acha. Sasa hapa unajua. No, ni ngoho. Kuna ile kuku yeye ile inakuanga nazipaparua hapa. Sasa tukienda huko Dubai, kwanza nakwambia life itakuwa ngumu.
Kabisa.
Fiti. Yaani nataka nikuweka mtoto kuwe high level.
Napenda hiyo.
High level. Yaani hata ni mtu mwingine akikuona pale anasema sasa hii ni kama Volkswagen ama limousine.
Napenda hiyo. Mm?
Unaicheki aje?
Mm.
Volkswagen or limousine.
Mm. Mm.
Ni sababu mimi nakupenda, sawa?
Mm.
So usiwe na wasi. Eh?
Mm.
Itakuwa tu hivyo sawa, so usijali.
Mm.
So acha nikufanye kiasi kikibi, tutaongea. Sasa yes, and sometimes, most of sometimes, yani most of sometimes, yani tu hata ikuwa most of sometimes, eh? Mm? Kwa hivyo umekaa tu hapa, kuna vitu inaendelea huku kisirisiri na uniambii. What is this?
Si nilikuwa nakuita na uko busy kwa kitabu.
Eh? Sasa nikuwa busy kwa kitabu ndio mbona usiniambie?
Si nilikuwa nakufanya hivi na usikii.
Kunifanyia hivi mbona usinitamkie?
Sasa kaa ningekutamkia angetoroka.
Oh, hivyo unamuogopa, si ndivyo?
Hapana, simuogopi.
Aish. I never like that. Don't like it.
Hapana.
Tulia tu usikie sawa?
Niaje buda?
Ati Buddha. What is the meaning of Buddha? Wewe ukiniona mimi nakaa Buddha yako wewe.
Sawa, sorry, niaje mzae.
Usiniharibie heshima. Kuja na njia mzuri ya kuongelesha mtu eh.
Sawa. Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Kuwa na tam eh, amen, amen. Very good boy.
Eh, kuona mna enjoy kiasi huku hivi hivi.
Kubarizi tu hapa kidogo kidogo na mchumba wangu hapa.
Eh. Kwa mimi niko na biashara kadhaa, kuna biashara nataka tubonge na wewe.
Biashara mtoto mdogo hivi, biashara ya nini? Wewe bado ungali mwanafunzi shuleni, mbona hujaenda?
Principal aliniambia niende day najisikia.
Hey. Principal alikuambia uende day unajisikia.
Si ndio? Si mimi ndio kusema.
Ha. Naweza pata hiyo namba ya principal wenyu?
Namba sina, nilivuta.
Na mbona lakini wewe hata sasa uko na shida mingi.
Shida gani?
According to the way I look you from kuanzia tu kwa kichwa hadi kwa miguu. Yaani unaonekana mtu wa shida mingi mingi na ambapo hata shule hutaki kwenda. Mbona usiende shule at least ukuje usaidie wazazi wako na hata ujisaidie mwenyewe kwa maisha yako baadaye? Eh? Mbona unakaa tu kutapatapa huku na huku, huku na kule, huku na huku, huku na kule?
Nimekuambia principal aliniambia, alinishow niende day yenye najisikia kuenda.
Hmm? Kama principal na wewe ukakubali hivyo, mbona hutaki kujisaidia kwa maisha yako?
Si shule ni yake, yeye ndio kusema.
Okay, sawa, shida yako.
Nilikuwa nataka tubonge naye biashara.
Haya, sema.
Eh? Nilikuwa nataka ikuwe private ya watu wawili.
Private.
Yeah.
Siti. So kanisubiri hapo kiasi.
Kuna shida?
Ah, kuna matamshi tu kiasi tunataka kupita naye hapa kiasi alafu. Leo nitarudi, sawa?
Sawa.
Usiwe na wasi mami.
Sawa.
Okay. You are my lollipop, okay? Yeah.
Naweza kaa.
Ah, hapana, huwezi kalia kwa penye bei wangu amekalia. Kaa hapa. Ah, before ukae chini kwanza.
Eh?
Eh, wewe unasema wewe ni mwanafunzi, si ndivyo?
Si ndio mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi. Do you perform well in class?
Eh. Yeah.
Okay.
Of course. Yeah.
Mhm.
Yes.
Utekaji nyara kwa watoto ni nini?
Kwa lugha gani?
Kwa lugha ya Kiingereza yani.
Utekaji nyara kwa lugha ya Kiingereza? Hebu rudia, umesemaje?
Utekaji nyara kwa watoto kwa Kiingereza inaitwaje?
Eh. Eh. Wizkid.
Hey. Mwimbaji tena akawa tena ati whisky. Sit down, niambie shida yako basi na uende kwa sababu nina masaa mengine kuna pale nafaa kwenda. Shida yako?
So mimi nimesota kiasi. Na nimesikia kuna biashara unafanyanga. Yeah. So nilikuwa nataka nikuachie kidney yangu moja niko nayo hapa.
Mimi bilioni.
Yaani niko na mbili, nataka kuachia moja ukuwe na tatu.
Ha. Mimi niko na kidney tatu.
Si ndio?
Hey, three kidneys. Sasa hiyo yote nitafanyia nini?
Eh. So utafanya ukitumia tumia unikopeshe do.
Hey.
Nilikuwa nataka kaa 100K hivi.
Yeah. Wah. Sasa nikikupea ama ukinipatia hiyo kidney, mimi nikuwe nazo tatu, zitanisaidia nini?
Sasa tutashikilia. Si nimesikia unafanya hiyo biashara ya kuruka.
Sasa unataka uniachie kidney yako nijishikilie nayo kwa sababu ati unataka pesa.
Si ndio?
Pesa unaangalia pesa, utaka kuangalia maisha yako, si ndivyo? Mbona usiende kutafuta kibarua yote kufanya at least kusaidia kwa maisha yako, unakuja ati kuniuzia kidney.
Unataka kidney tatu.
What is it?
Ni kama umeniuzia ama utakuwa umejisaidia namna gani?
Hapana. Wewe mimi nadai do, sitaki story mingi.
Okay. So nataka nikupatie pesa, unipatie kidney yako nikuwe nazo tatu.
Eh, uendelee kutumia tumia, nikipata do nakurudishia.
Niendelee kuzitumia. Sasa mimi niende nipasuliwe tena waweke kidney yako kwangu, nisikie uchungu alafu wewe uko na mchezo wewe.
Ai, si utakuwa na tatu.
Uko na mchezo, ati nikuwe nazo tatu.
Eh.
Ah, haiwezekani.
Acha kuwa na hiyo roho.
Haiwezekani. Ah, haiwezekani. Mimi ni tatu eh? Hapana, fanya hivi. My friend. Shida yenye uko nazo, eh? Shida yenye uko nazo. Okay. Give me your number. Nitakutumia hizo pesa lakini sitakutumia hizo 20K. Nitakutumia kwa yani kidogo ufanyie mahitaji yako lakini sitaki kidney yako. 07.
One, two.
Andika hapa namba yako, Nyang'au. Have respect, my friend. Ujinga wachana nazo. Hey, hello boss.
Ye mfalme, mfalme, vipi?
Ah, habari ya jioni eh?
Ah, safi sana.
Ah, kuna biashara fulani hapa. Kuna msee anataka kidney, anataka ati kutuachia kidney then ati anataka 20K. So wewe ukiona hiyo kabisa ni mzuri.
Second hand kidney.
Ah, hata mimi sijafurahia kabisa, sijafurahia. Ati huku anaongeza ati ikuwe 100,000. Wewe unaona kama inawezekana?
Naye atabaki na nini sasa? Mwambie aache ujinga, mwambie aache ujinga. Ambie asome. Mpatie pesa kiasi hapa aende shule. Hmm? Ah, hapana, hapana. Hatuchukuangi hizo.
Ati alafu atupatie kidney zote mbili basi. Ah, sikubali. Kwa sababu hata lazima pia tuangalie maisha yake.
Mwambie no, no, no. Mwambie asome kabisa.
Penyewe bosi umesema kweli. Okay, sawa, njoo basi, njoo tuongee. Okay, sawa.
Kidney second hand.
Sidhani kama bosi atakubali. I don't think so.
Tuongee na yeye, ndawapea kidney zote mbili.
Ah, hapana. Maisha ni yako, my friend.